Kwanza awali ya yote, Baraza la Sanaa la Taifa ndiyo tuna jukumu la kusimamia tasnia nzima ya sanaa nchini Tanzania kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo ambayo imewekwa. Lakini pia sisi wasanii wote nchini, sisi ndio walezi wao. Na vikao vyetu vya kawaida sasa hivi tunafanya tu kati ya wasanii na wasanii, tunawaita, tunakuja kujadili nao. Unajua kuna mambo yakitokea kidogo unaona kwamba bwana hivyo wasanii wetu wapo kweli. Lakini wakati mwingine wasanii kama Meja Kunta hapa ni msanii kijana anayechipukia, anahitaji miongozo. Wake tunahitaji wawe wengi zaidi yake. Lakini tunajaribu kuambia kwamba jamani, hivi kijana unapokuwa unaendelea na sanaa yako, hata hili Baraza la Sanaa la Taifa unalifahamu? Sheria yake unaifahamu? Kanuni zake zilizopo unazifahamu? Unaona. Kwa hiyo wakati mwingine wasanii wetu wengi wanakuwa wanafanya vitu lakini wanakuwa hawajui. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuwapa miongozo, kuwashauri ili waweze kufanya sanaa zao vizuri kabisa. Na ndiyo furaha yetu sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia ndio furaha ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona kwamba vijana wengi wanachangamkia fursa ya sanaa kuwa ni ajira mbadala kwao ili waweze kuendesha maisha yao. Kwa hii kwa ujumla tumeyazungumza mengi, lakini specifically kwenye wimbo wake wa Shuu, unajua jana kulikuwa na challenge moja ya kucheza imetrend sana ya watoto wakiwa wanacheza, wamevaa uniform, wako kwenye darasa, unaona sasa hatujua watoto hivi wanaimba nini, wanacheza nini? Unajua wanasema hapa Meja Kunta hapa kijana huyu yawezekana bado hajui kule, lakini kuna kanuni kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa ambazo zinatoa mwongozo kuhusu kuwatumia watoto katika kazi za sanaa. Kuna ile kanuni yetu ya 53 iko vizuri tu, inaeleza kwamba bwana watoto watumikeje unapotaka kuwatumia kwenye sanaa. Kwa mfano kanuni ya 53 ile kipengele che inasema sanaa zinazolengwa kwa watu wazima zisionyeshwe kwa watoto. Sanaa zinazolengwa kwa watu wazima zisionyeshwe kwa watoto. Sasa haya yanawezekana kijana pia alikuwa hayafahamu. Lakini tumemweleza vizuri, tumempitisha kwenye hizi kanuni tuhakikishe kabisa kwamba jamani, hii nchi yetu tuijenge vizuri. Maadili kwa watoto ni muhimu. Tusiparukie tu tunakwenda tunakwenda, hapana. Kwa hiyo wasanii wawe ndio nguzo moja kuhakikisha kulibeba hili jambo na kuambia kwamba kutoa elimu zaidi kwa wasanii wengine. Kwa hiyo haya tumeyazungumza vizuri na tumekubaliana. Na yeye amesema kabisa kama mtamsikia kwamba walikuwa na, unajua tena vijana, unajua wasema bwana sasa hivi ukitaka kuuza ngoma yako basi zile step zile, yani dance ndio ina lead. Yani ndio inaongoza watu waweze kusema bwana hapa kuna vitu. Kwa hiyo utakuta yeye anafikiria swala la dancing, lakini hauwezi kufikiria bado kwamba wana dance nini? Wanaimba sasa nini mle ndani? Kile kinachofelekea hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunajaribu kuambia wasanii wetu. Na hasa pia nimemweleza kwamba yule mtu hata atakayemtengenezea video lazima wapate watu mahiri ambao wanaweza wakasikiliza kinaimbwa nini, kichezeke kitu gani. Na kucheza sio kucheza tu. Unapocheza mnyumbuliko huu una maana ipi kwa mtoto, ina maana ipi kwa mtu mzima? Inawezekana ukamchezesha mtoto mambo ya kikubwa kumbe haiwezekaniki, na kanuni zetu zimetoa mwongozo mzuri kama. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba bwana kuanzia sasa hivi sasa kazi zake zinazokuja afanye vizuri. Maana sisi kama Baraza Sanaa Taifa na kwa kijana aliyo hivyo tunamtegemea sana aweze kufanya vizuri, maana ndio yuko kwenye game na game linaendelea kumkubali. Kwa hiyo na sisi kama baraza hatutaki arudi nyuma. Tumemtia moyo kwamba aendelee kufanya kazi vizuri, lakini ahakikishe pia anakwenda kwa miongozo yetu ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa kuhusu swala zima la maadili katika kazi za sanaa.
Okay.
Asante sana.
Sawa. Meja Kunta kwenye posti yake amedai kwamba hii ni mara yake ya kwanza kuitwa BASATA. Na nikajiuliza maswali mengi, labda pengine Meja nilijiuliza amesajiliwa BASATA na hii kwenu ikoje kwenye hilo hilo pia la Meja Kunta. Huwa mna utaratibu wa baadhi ya wasanii ama wasanii wote kuwaita, kuwapa miongozo wa Baraza la Sanaa linahitaji 1 2 3? Utaratibu huo upo?
Utaratibu huo upo na tumeshakutana na wasanii wengi sana. Kwanza nimpongeze Meja Kunta kwamba yeye amekuja hapa, faili lake liko safi, amesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa, maana yake kwamba yuko official na anafanya kazi kama msanii anayetambulika na nchi yake.
Kwa hiyo hili swala mimi nimpongeza sana katika hilo, na nitoe rai kwa wasanii wengine wote nchini Tanzania. Ni kinyume cha sheria kufanya kazi kama hujasajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa kama msanii. Na niende mbali zaidi na hata wale wanaojiita mameneja wa wasanii. Na hapa nimemwambia Meja Kunta pia kwamba hata hayo anayekuja kukumanage wewe muulize, bwana BASATA, una kibali cha BASATA? Tusaidiane. Kwa hiyo nimpongeze yeye, amesajiliwa vizuri, lakini huwa utaratibu upo. Lakini pia nitoe nafasi hii kwamba tarehe 30 ya mwezi huu wa 10 Baraza la Sanaa la Taifa litazindua mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa. Kwa mwongozo huu utazinduliwa rasmi na mheshimiwa wetu Waziri Dr. Damas Ndumbaro. Tukishazindua mwongozo huu, wasanii wote watatembea nao, mameneja wote watatembea nao, ninyi wote waandishi wa habari mtatembea nao. Maana mwongozo umewagusa pia mpaka wale wanaoandika kwenye mambo ya sanaa, waandishi wanaoandika kwenye mambo ya sanaa, na nyinyi pia imewagusa. Radio presenters wote umewagusa, wamiliki wa mabasi, vyombo vya usafiri, ulinzi wa usalama, vyote vyombo vya usafiri, kwamba mle ndani mwongozo umesema kwamba bwana, katika swala zima la kulinda maadili katika kazi za sanaa mambo yawe vipi. Kwa hiyo tunategemea tarehe 30 itakuja ili sasa wasanii na wote wadau wa sanaa wote tushiriki kwa pamoja. Sio iwe swala la BASATA tu au swala la kusema bwana wimbo mpaka ufike BASATA ukaguliwe ufanye. Kila mtu aanze kujikagua mahali alipo, na ndivyo hili litakuwa limerahisisha mambo kama haya hayawezi kuwa yanatokea.
Mheshimiwa Katibu, samahani, kuna utaratibu sasa hivi kama alivyofanya Meja Kunta. Wasanii kabla hawajaachia nyimbo kuna utaratibu wao huwa wanauanza, kwa maana kwamba kama ulivyozungumza Meja Kunta alikuwa ameanza kuna hatua za kwanza kufanya challenge. Sasa hivi challenge imekuwa ni story kubwa sana kwa wasanii, wanaanza kufanya challenge. Utaratibu huu mnauwekaje kabla nyimbo zao hawajasubmit hapa BASATA kukaguliwa kwamba nyimbo ina maudhui haya 1 2 3? Wanaanza kufanya hizi challenge lakini nyimbo hazijafika kwenu. Utaratibu labda pengine mmeuangalia huo kufanya kufuatilia hizi.
Yaani hapo ndio maana nimezungumza, hata kina Meja Kunta tumezungumza. Tukasema bwana, hebu wasanii litumieni baraza lenu la sanaa, yani kama ni nyumbani kwenu, kwa sababu sisi ndio walezi wenu. Yani sisi ndio na ninyi tutakuwa tufanye kazi masaa 24. Kwa mfano mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, mimi nafikika masaa 24, sina mipaka. Kuna wasanii wengine wananipigiaga tu wasema, Dr. Mapana, hebu nisikilizishe hiyo kitu, yani sijui kitoka BASATA mtanifungia. Nasema kwa nini unakimbia kwenye kufungia tu? Lakini tunaelimishana. Kwa hiyo hata hizi challenges zinazokuwa zimetoka ni maswala kwamba tufanye kazi kama marafiki, tufanye kazi kama wote tasnia hii ya sanaa, kama jukumu letu kwamba sisi wote ni Watanzania. Hakuna kuogopana. Mambo ya kuogopana hapa yalishapitwa na wakati. Tufanye kazi kwa pamoja. Na ndio maana nakwambia kwamba mwongozo utakapokuwa umezinduliwa, hata hizo challenge ambazo zitaanza kufanyika, watakuwa pale wanajiuliza, jamaa, hivi nikitoa hii challenge mwongozo unasemaje katika maadili katika kazi za sanaa?
Okay. La mwisho sasa kuhusiana na nyimbo ya Meja Kunta, kwa sababu Meja Kunta kafika hapa na ameandika kwamba kilicholetwa hapa ni kuhusiana na nyimbo yake ya Shuu. Sei yenu ikoje kuhusiana na nyimbo ya Shuu ya Meja Kunta?
Nimelizungumzia kwamba tumekubaliana wimbo uko vizuri. Si ndio? Wimbo uko vizuri, lakini challenge yake aliyoitengeneza kwa kutumia watoto ndio hapo hatujakubaliana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba hiyo video bado hajaitengeneza. Kwa maana yake tayari atakuwa ameshapata hiyo kwamba hebu nisitengeneze tena kwa kuwatumia watoto. Kwa hiyo tumeiwahi na sisi tunafurahi kwamba mambo yameenda vizuri, achape kazi kijana.
Okay. Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.